Asante sana mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Unapoendelea kutazama hii kanda, naomba kukusalimia. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanua. Naomba tu ukaweze kunifuatilia, maana hii kanda naileta chini ya dakika 10. Naomba tu ukaweze kunifuatilia, lakini kabla nianze kuchanganua, naomba kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi. Ukiwa katika taifa letu la Kenya, naomba kuweze kunifahamisha ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine, tunashukuru pia, tufahamishe ni taifa lipi lile ambalo unatazama hii kanda kutoka, ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia, wanatutazama wakiwa maeneo gani katika ulimwengu huu. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameonekana kutofautiana na vile serikali ya kitaifa inataka kufanya mambo kivyao katika taifa letu la Kenya. Raila Odinga ameendelea kutoa vitisho rasmi kwa serikali ya kitaifa na kupinga baadhi ya miradi ambayo imetengwa kufanywa na serikali ya kitaifa. Huu ni mwanzo upi katika ndoa ya kisiasa kati ya Raila na Ruto? Hayo ndio tunaenda kuchanganua. Kuna kanda naomba kuiweka hewani ya Raila Odinga, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama, naomba tu kaweze kutupea a like, tukabidhi a like unapoendelea kutazama hii kanda. Hapa chini kuna mahali kuna alama inafanya hivi, ni ya liking the content. Bonyeza hicho ama hiyo alama ili kulike content ambayo naendelea kukuletea. Now, ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kuna kitufa hapa chini kimeandikwa subscribe. Ukiona umeandikiwa subscribe, wewe tayari ni subscriber, hauna nia ya kubonyeza tena. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, na kuomba kiheshima na unyenyekevu mkubwa ukaweze kubonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana nikiweka kanda yoyote mpya utakuwa unapokeza notification na YouTube ya kukufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Ukimaliza kutazama, naomba tukaweze kusambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asanteni sana, shukuru. Karibu tuzidi kusonga mbele pamoja. Sasa Raila Odinga ni kama ameanzisha vita katika serikali. Tusikize kile ambacho alizungumza siku ya leo wakati alikuwa kwa mazishi. Tusikize.
Let the national government let go of resources to the counties as provided for in the constitution. What does the national government have to do in the counties? In counties, we have counties which have got executive powers to implement. Why should we be building markets for counties? Let counties build markets themselves. How about affordable housing? Let counties build affordable housing. Then you will not be talking about 15%. You will be talking about 35 to 40% devolved funds.
Raila Odinga anasema ya kwamba ujenzi wa masoko katika taifa letu la Kenya ni mradi ambao unastahili kushughulikiwa na serikali za ugatuzi, counties. Amesema pia ujenzi wa nyumba za bei nafuu, affordable housing, ni mradi ambao unastahili kushughulikiwa na serikali za kitaifa. Na Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki wamekuwa wakisema haya yote ni serikali ya kitaifa inashughulika. Sasa Raila Odinga yeye amegeuka na kusema miradi hii inastahili kufanywa na serikali zile za kaunti. Siku ya leo Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais, wakati alikuwa katika Mlima Kenya, alisema ya kwamba serikali imetenga hela nyingi kujenga masoko 400, jambo ambalo limekuwa likipingwa na linazidi kupingwa na Raila Odinga. Tusikize what Professor Kindiki said today.
Hii empowerment ni ya Kusaidia watu wa chini, mama mboga, boda boda, mechanics. Ndio tukijenga masoko, mama mboga anaingia mahali pa heshima, boda boda pia wafanye biashara yao. Hiyo ndio bottom up.
Umesikiza amesema ya kwamba serikali ina nia ya kujenga masoko humu nchini ili kusaidia mama mboga. Ruto ambaye ni rais wa taifa, kiongozi wa taifa, naye amekuwa akisema ya kwamba atahakikisha ya kwamba serikali yake imejenga nyumba za bei nafuu kuhakikisha wale ambao hawana usaidizi wa manyumba wamepokezwa usaidizi huo. Tusikize.
Ndio unaona mimi nasukumana, watu wameenda kotini ati kujaribu kusimamisha ile nyumba. Rahisi sana Kenya ni ulipe shilingi 40,000. Watu wangapi wanaweza kulipa 40,000 hapa? Si ni watu wachache? So ndio tumesema affordable housing, social housing is a right to the ordinary people of the Republic of Kenya.
Kumaanisha Kindiki na Ruto wana nia ya kujenga masoko, wana nia ya kujenga nyumba za bei nafuu, lakini swala ambalo linazidi kupingwa na Raila Odinga, na Raila huyo mwenyewe amepinga hela za hazina ya ustawi katika maeneo bunge CDF. Now, sasa I want to put this into perspective so that we can understand the difference between Raila Odinga and the current administration kuhusiana na mambo ya miradi ile ambayo inastahili kushughulikiwa. Sasa mazungumzo haya mbona yana tofauti licha ya viongozi hawa wote kusema wanafanya kazi pamoja ya kuunganisha Wakenya. Number one, Raila Odinga is looking for an exit from Ruto's government. Sasa Raila anaelewa mradi huu wa Ruto wa kujenga nyumba humu nchini ni mradi ambao anafanikisha ili naye akitoka uongozini baadaye aseme ni legacy ameachia Wakenya. Masoko kujengwa ni swala ambalo mrengo wa Kenya Kwanza unastahili ama unahakikisha kufaulisha ili wakiondoka mamlakani waseme ni legacy ya Kenya Kwanza. But Raila is opposing from the other side. What does that mean? It means Raila is looking for an exit. Ikiwa hawatakubaliana, hakutakuwa na nia ya kushirikiana kisiasa. Raila Odinga atafunga zake na aondoke, aseme nimekuwa katika serikali, nilikuwa nataka kufanikisha hela ama katiba vile inasema asilimia fulani ya hela zitengewe counties, lakini nimepata viongozi wamekuwa wakishikilia zile hela, hawataki kuziachilia kwa serikali za ugatuzi kufanikisha miradi ya maendeleo. Ndio maana hata sasa hivi viongozi wanaendelea kupinga na kulalamikia, they are still lamenting, kulalamika kila wakati that the national government has refused to send enough money to county governments according to the constitution which was promulgated in the year 2010. Sasa Raila, vile wengi wanasema ameisha kisiasa, wanadai atatumia mbinu ya kujiondoa, aseme niliingia kule nikijaribu kufanikisha yale ambayo nilikuwa na nia ya kufanikisha wakati mngenichagua kuwa rais, ikashindikana, sasa nimewaondokea. You don't know the tricks of Raila Odinga. So Raila wanaweza kuwa pamoja na ageuke ghafla. Na namba 2, vile naona mbona wanatofautiana, Raila Anataka maybe kufikisha mwisho mambo ya ufisadi. Zile hela ambazo zinashikiliwa ni nyingi katika serikali ya kitaifa, na anaona zikiachiliwa kuelekea counties zitaleta maendeleo ikilinganishwa zikishikiliwa kule juu. So Raila Odinga, yale ambayo waliafikiana kwamba watafanya kazi pamoja under broad-based government, watahakikisha kwamba 450 billion are sent to county government. Ikiwa serikali haitafanikisha jambo hilo, watasema mimi nilisema ya kwamba kama hamtumi 450 billion to county governments, we are done. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ladies and gentlemen, be blessed, kwa sababu time imeniishia. Tukutane in the next video. Bye bye.